Za asubuhi, karibuni sana. Kwa niaba ya Her Initiative nawakaribisha. Mimi naitwa Lydia Charles Moyo, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa shirika la Her Initiative. Siko peke yangu, niko na vinara ambao tutawafahamu hivi punde baada ya kuzungumza. Her Initiative kupitia jukwaa lake la Panda Digital ambao ni jukwaa la kwanza la kidijitali la Kiswahili lenye lengo la kuwapatia wajasiriamali wasichana ujuzi na rasilimali za kuanza na kuendesha biashara katika uchumi wa kidijitali. Leo hii umepata nafasi ya kuwa na kitu kipya ambacho tungetamani kushare pamoja na nyinyi. Kupitia ushirikiano na Women Fund Tanzania, Her Initiative leo inazindua kipengele kinaitwa Panda Chat. Panda Chat ni kipengele kinachopatikana katika jukwaa letu la Panda Digital la Kiswahili, na kama tunavyofahamu Panda Digital yenyewe kazi yake ni kuhakikisha wasichana wanapata ujuzi kupitia kozi, wanaunganishwa na fursa mbalimbali, wanaweza kutangaza na kuuza biashara zao. Lakini leo hii Panda Chat inakuja kama suluhisho ya namna gani tunaweza kuhakikisha wasichana wanapata utaalamu wanaohitaji bure kabisa. Nikisema hivyo namaanisha kwamba Panda Digital tunatumia ubunifu wa teknolojia kuweza kutatua changamoto mbalimbali za wasichana. Tunafahamu wasichana wajasiriamali wanapata shida wakati mwingine, hawajui namna gani wanaweza kufikia masoko ya kidijitali, hawajui namna gani wanaweza kujifunza kuhusiana na elimu ya fedha, lakini pia hawajui hata namna gani pia wanaweza kupingana na masuala ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo Panda Chat inachofanya inawaunganisha wasichana pamoja na wataalamu wa masuala mbalimbali ya kibiashara, ya teknolojia, ya masuala ya jinsia na kadhalika. Kwa kupitia Panda Chat ambayo inapatikana kupitia Panda Digital, tovuti ya pandadigital.co.tz, lakini pia kupitia Panda SMS, msichana wa Kitanzania aliyeko mjini na aliyeko vijijini anaweza kuchagua mtaalamu wa topic husika ili kuweza kupata msaada ambao anauhitaji. Na tumekuwa tukiona wajasiriamali wengi wakikumbana na changamoto kama hizo nilizosema, utaalamu wa biashara, utaalamu wa masuala ya masoko ya mtandao, utaalamu wa urasimishaji, na kila wakati wakitaka msaada inabidi watumie pesa nyingi sana kuweza kulipia utaalamu huu. Sasa sisi tukaona kwa nini kama taasisi ambayo tunashughulika na wasichana na wanawake vijana tusitafute suluhisho ya kuwasogezea wataalamu karibu. Hii inakuja kama namna ya kuongeza zaidi jukwaa letu la Panda Digital kuwa jukwaa ambalo linatatua changamoto mbalimbali ambazo msichana mjasiriamali anaweza kukutana nazo. Kwa kama msichana mjasiriamali akiingia Panda Digital leo akasoma kozi, akimaliza hapo anajiuliza napata wapi fursa mbalimbali labda za mitaji, mikopo, anaweza kuzipata. Tunawaunganisha na masuala kama hayo. Lakini pia akijiuliza, je, ninafanya biashara lakini kuna mahali nimekwama, nahitaji kukaa na mtaalamu anipatie ujuzi, anipe ushauri na kunionyesha namna ambavyo naweza kuendelea mbele. Akiingia kwenye Panda Chat kupitia SMS, kama yuko sehemu ambayo hana simu janja na hakuna mtandao, anaweza kupata msaada huo. Lakini Panda Chat haiji tu peke yake. Kwa sasa tumeanza na wataalamu mbalimbali. Kuna wataalamu wa masuala ya fedha, wataalamu wa masuala ya biashara, kuna wataalamu wa masuala ya biashara za mtandaoni, na kuna wataalamu ambao watawapatia elimu na ujuzi wa kupambana na ukatili wa kijinsia. Labda unaweza ukajiuliza kwa nini topiki hiyo katika jukwaa ambalo linahusiana na masuala ya biashara. Ni kwa sababu changamoto za wasichana wa biashara zimekumbwa pia na masuala ya ukatili, hasa rushwa ya ngono. Sasa kama unapitia ukatili unashindwa kuwa fanisi ama productive katika kazi zako. Kwa hiyo sisi kuweka wataalamu wa masuala ya ukatili wa kijinsia ni kuwapatia elimu wasichana wajue kwamba hiki nikifanyiwa ni ukatili. Je, nikifanyiwa ukatili huu na ninaripoti wapi na ninafanya nini? Ndio maana tuna wataalamu sio tu wa biashara, lakini wataalamu ya masuala ya jinsia na masuala ya kupinga ukatili wa kijinsia. Na Panda Chat hii haijaja tu kama jukwaa leo tunavyolizindua wasichana watumie. Tunakuja pia na kampeni yetu ambayo tumekuwa tukiifanya kwa muda, inaitwa kampeni ya Haki Haiuzwi. Haki Haiuzwi ni kampeni ya shirika la Her Initiative kupitia Panda Digital, lakini inabebwa na wanawake vijana pamoja na wanaume vijana. Kwa nini? Ni kwa sababu Haki Haiuzwi ni kampeni ambayo imejikita katika kupinga masuala ya rushwa ya ngono kwa kutumia vijana wenyewe kuwa vinara wanaoelewa kuhusiana na masuala ya rushwa ya ngono, wanaopata ujuzi wa namna wa kupinga rushwa ya ngono, na baada ya hapo vijana hao wanaenda katika jamii zao sasa na kuhakikisha wanawapatia elimu, wanawasaidia masuala ya kuripoti. Tumekuwa tukifanya kampeni hii kwa takriban miaka 3 sasa.
Na hii utakuwa ni mwaka wetu wa 4, na katika miaka hiyo mitatu tumekuwa na vinara 30, kwa sababu kila mwaka tunakuwa na vinara 10, 7 wanakuwa wa kike, watatu wanakuwa wa kiume, na baada ya hapo wanaenda sasa katika jamii zao. Na katika miaka hiyo mitatu vinara wetu wameweza kufikia wanajamii zaidi ya 800, na hii imetengeneza zaidi umiliki wa wao kutengeneza mabadiliko. Naamini sisi kama shirika hatuwezi kufikia jamii yote Tanzania, lakini tukiwa na vinara labda mmoja yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Morogoro, anaweza kusaidia jamii ambayo inamzunguka. Na vinara hawa labda unajiuliza wanawezaje kufanya kampeni hii? Kampeni hii kwanza huanzaga na wao kutuma maombi aidha kupitia mtandao ama kupitia wadau wetu mbalimbali tunaofanya nao kazi, na baada ya wao kuchaguliwa, vinara hawa wanapata elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini hasa hasa elimu ya rushwa na rushwa ya ngono. Na kwa muda tumekuwa tukifanya kazi hii kwa ushirikiano na TAKUKURU, kwa sababu hiyo ndo taasisi ambayo imebeba dhamana ya masuala ya rushwa ya ngono, na vijana hawa baada ya hapo wanapata elimu, wanapata mafunzo, na kisha tunawapatia uzoefu wa namna ambavyo wanaweza kutumia majukwaa ya kidijitali kuripoti masuala ya rushwa ya ngono. So kwa mfano wanaweza wakaripoti kupitia platform ya TAKUKURU, lakini pia wanaweza kuripoti kupitia platform ya Her Initiative ya Panda Digital inayoitwa Ongea Hub, ambayo iko humo humo katika Panda Digital. Kwa hiyo baada ya kumalizana na mtaalamu ukapata ushauri, hapo hapo unaenda kwenye kipengele cha Ongea Hub unaripoti, mimi labda nimepitia masuala ya rushwa ngono tarehe fulani, nahitaji msaada wa kisheria, nahitaji msaada wa kisaikolojia. Sisi sasa tukipokea tunakuwa kama daraja. Sisi sio wataalamu. Kwa kama unahitaji msaada wa kisheria, basi tunakusogeza kwa PCCB. Kama unahitaji msaada wa kisaikolojia, tunakusogeza kwa wadau ambao wanatoa msaada wa aina hiyo. Kwa hiyo leo hii tuna furaha sana kuwatambulisha vinara wetu wengine 10. Hawa ni wawakilishi kati ya 10, wengine wako mikoani, na tunatambua kwamba kampeni hii wataenda kuifanya kupitia mitandao, lakini wataifanya moja kwa moja katika jamii walizokuwepo. Na mimi niliambiwa tu nitambulishe na nizungumzie, nadhani ni nafasi nzuri kwa wao sasa kuchukua nafasi kuzungumzia kampeni hii na matarajio yao na wamejipanga vipi, kwa sababu tunaamini sauti za wasichana au vijana wanaopitia changamoto wakipaza sauti zao na wao kuchukua hatua, wanaweza kufanya mabadiliko zaidi. Karibuni.